Mheshimiwa Shangazi, tunaendelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize swali kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Je, ni lini serikali itatuletea huduma za x-ray katika kituo cha afya cha Mlalo ambacho kinahudumia zaidi ya wakazi 60,000 wa jimbo la Mlalo?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ninakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na ninamshukuru Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo, kwa swali lake la nyongeza. Majibu ni kwamba serikali imeingia kwenye mkataba, serikali yetu ya Tanzania imeingia mkataba na serikali ya Uholanzi kuimbaki kwenye mradi mkubwa unaojulikana kama mradi wa sekta ya afya wa ORIO, ORIO, ambapo serikali yetu itakuwa tayari kuchangia nusu ya shilingi ya euro milioni 22 kwa ajili ya kununua vifaa vya kufanyia uchunguzi wa magonjwa na kusambaza kwenye hospitali zote nchi nzima. Tulikuwa tumelazimika kuchangia shilingi takriban milioni 2.2 euro, na mpaka tunavyoongea tulikuwa tumepungukiwa kama euro 818,000. Lakini wiki iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwelekeza Waziri wa Fedha atenge fedha hizo mbadala wa pesa ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya semina elekezi kwa mawaziri zielekezwe kwenda kukamilisha deni hilo la euro 818 kwa ajili ya kukamilisha mchango wetu kwenye mradi huu mkubwa wa kununua vifaa. Hivyo ninaamini kwamba hospitali mbalimbali nchini ikiwemo hospitali ya Mlalo zinaweza zikapata vifaa hivyo pindi tutakapoanza utekelezaji wa mradi huu.
Asante sana. Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Fatma Hassan.
Swali linalofuata linatoka kwake Mheshimiwa Fatma Hassan Tofiki, mbunge wa viti maalum, analielekeza kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Anasema ujenzi wa maternity complex katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ulianza tangu mwaka 2009 ambapo majengo hayo yana uwezo wa kuweka vitanda 180, lakini hadi leo hii jengo hilo halijakamilika kutokana na serikali kuamua kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto kwa kuzingatia vipaumbele vya kutekeleza kwa matokeo makubwa sasa. Je, serikali haioni kuwa umefika wakati wa kutekeleza matokeo makubwa sasa kwa kuiangalia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa jicho la pekee kwa kuipatia fedha ili jengo hilo likamilike haraka kuondolea adha kubwa wanaopata kina mama wakati wa uzazi? Mheshimiwa Daktari Hamisi Kigwangala, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Fatma Hassan Tofik, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imelipa kipaumbele suala la kupunguza vifo vya akina mama na watoto vinavyotokana na uzazi kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za uzazi salama katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Wizara ilifanya tathmini na kubaini mikoa ambayo ina idadi kubwa ya vifo vya akina mama na watoto vinavyotokana na uzazi na kuanza kutekeleza mradi wa kuharakisha kupunguza kasi ya vifo vya akina mama wajawazito vinavyotokana na uzazi, yani Strengthening Maternal Mortality Reduction Program SMMRP. Mikoa hiyo ni Mtwara, Tabora na Mara. Serikali imefanya jitihada kubwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za uzazi salama katika mikoa hiyo kwa kujenga na kukarabati vyumba vya upasuaji, majengo ya huduma za afya ya mama na mtoto na nyumba za watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mkoa wa Dodoma, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inakamilisha ujenzi wa maternity complex katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Kazi hii iko katika hatua za mwisho za kukamilisha mifumo ya maji, yani plumbing systems, kupaka rangi kuta na kazi ndogo za nje ya jengo hilo, yani external works, na ununuzi wa samani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati ili kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo ya jirani kupata huduma bora za uzazi salama.
Asante.
Mheshimiwa Fatma Taufik.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba hadi sasa hivi katika hospitali ya mkoa wa Dodoma pesa ambayo imeidhinishwa mwaka 2014-15 haijatolewa na pia 2015-16 haijatolewa. Je, ni lini pesa hizi zitatolewa ili kukamilisha ujenzi huo? Swali la pili, je, serikali haioni kwamba inaingia gharama za ziada inapochelewesha miradi na kuathiri mipango ya wale wakandarasi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Taufik kama ifuatavyo, kwamba ni lini serikali itakuwa tayari kutoa pesa hizo. Jibu kwa ufupi ni kwamba pesa hizo kwa kuwa zipo kwenye budget zitatolewa pindi serikali itakapopata pesa za kutosha na ambazo zitakuwa tayari kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Swali la pili kuhusu variation ambayo inatokana na kuchelewa kwa miradi. Kwa bahati mbaya sana kuna gharama nyingine haziepukiki kutokana na uwezo mdogo wa kiuchumi wa nchi yetu, lakini nia ipo thabiti na utekelezaji utafanyika tu pale ambapo tutaweza kuwa na fedha hizo, na bahati mbaya sana kama tutakuwa tumeshaingia gharama hatutokuwa na namna ya kuzikwepa kwa kuwa ndio hali halisi ya uchumi wetu.
Mheshimiwa Bura, na wa mwisho atakuwa Mheshimiwa Nachuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya Dodoma ilijengwa mwaka 1923 na ilipojengwa ilikuwa na wakazi wasiozidi 50,000. Lakini kwa sasa Dodoma ina wakazi takriban 600,000 na majengo yako vile vile wala hayajaongezeka. Na bima ya afya waliamua kujenga jengo kwa ajili ya kupunguza wingi wa watu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jengo hilo lina miaka mingi halijakamilika, limekabidhiwa lakini hakuna samani ndani yake.
Swali sasa. Uliza swali sasa.
Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuishawishi bima ya afya ambayo iko chini ya wizara yake kuleta samani na kukamilisha jile jengo lianze kutumika kwa wagonjwa wa Dodoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Bura kwa swali lake la nyongeza. Sisi hatuna shida na kuishawishi taasisi ya NHIF kuwakopesha hospitali ya mkoa wa Dodoma, lakini ukweli utabaki pale pale. Narudia tena, ukweli utabaki pale pale kwamba hospitali hizi za mikoa ziko chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, na mara zote ninaomba waheshimiwa wabunge, tunapohudhuria vikao vya RCC tuikumbuke sekta ya afya kwa kushawishi bajeti maalum za mikoa na hata bajeti za kawaida za mikoa zielekezwe kwa kiasi kikubwa kwenye kuboresha hospitali zetu, ikiwa ni pamoja na utanuzi wa majengo. Lakini pia swala la mikopo NHIF ni swala la kibiashara zaidi, ambapo kama hospitali husika ina makusanyo na vigezo vinavyotosha kuwezesha kupata pesa kwa mkopo kutoka NHIF, basi uongozi wa hospitali husika utafanya mazungumzo ya kibiashara ambayo yana faida kwa pande zote mbili baina ya wao wenyewe, na wala sio swala la sisi kama wizara kwenda kushawishi NHIF, kwa sababu mambo haya yanahusu fedha na fedha zina taratibu zake.
Asante Mheshimiwa Nachuma kwa kifupi.